Naitwa Rahel Sheiza, ni mkurugenzi wa programs wa taasisi ya Mkapa Foundation. Kama taasisi yetu inavyoendelea kuchagiza juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba tunatengeneza ajira kwa Watanzania katika soko la ndani, lakini pia na soko la nje. Na katika kufanya hivyo, taasisi yetu kwa takriban miaka 18 imekuwa ikiendelea kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata ajira hususan katika sekta ya afya, na sasa hivi pia tumejikita katika sekta zingine. Na hili ni lengo ambalo linashabihiana na lengo la serikali la kuhakikisha kwamba Watanzania wanapatiwa ajira. Mpaka sasa hivi tumeweza kupatia ajira ya tukianzia sekta ya afya ya watendaji wa sekta ya afya takriban 5,000 ambao wanafanya kazi katika mikoa yetu mbalimbali hapa Tanzania, ikichagiza katika kuhakikisha kwamba kuna kupatikana huduma za afya bora kwa Watanzania wote. Na sasa hivi tumeshirikiana pia na kampuni yetu tanzu ambayo ni Mara Horizon katika kuhakikisha kwamba tunawezesha Watanzania wenzetu kupata ajira, na hii ni kulingana na mikakati ya mashirikiano ya serikali zetu pamoja na serikali za Qatar. Na sasa hivi tunajikita kwenye kuwezesha ajira za madereva 500 watakaotakiwa kwenda kufanya kazi Qatar. Lakini pia tumeweza kuhakikisha kwamba sio tu tunawapeleka kwa ajili ya kufanya usaili, kuhakikisha kwamba wanafanya usaili katika ubora. Kwa hiyo taasisi yetu imeweza kushirikiana na wadau mbalimbali akiwepo benki ya CRDB kuweza kuendesha mafunzo kwa madereva. Haya ni mafunzo ya kuwatayarisha madereva wetu wapate study skills za kuweza kuwafanya wawe mahususi katika usaili ambao unategemewa kufanya na utawapelekea katika kuweza kupata nafasi hizo. Kwa hiyo hapa tumewakutanisha takribani madereva 300 ambao wanategemea kufanya usahili kuanzia wiki ijayo, na tunawapa stadi mbalimbali zikiwepo stadi za udereva, zikiwepo stadi za mawasiliano, stadi za kufanya usahili na kuwajengea uwezo na confidence ya kuweza tunahakikisha kwamba Watanzania nao wanapata nafasi, lakini sio tu kupata nafasi, ila watakapoenda kufanya kazi kule wanaiwakilisha Tanzania kwa kufanya kazi zenye ubora.
Jina langu ni Mohamed Mndeme, natokea taasisi ya Rasimba Swahili and Foreign Languages ambayo tunapatikana Dar es Salaam. Tupo hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo kuwawezesha madereva kuzungumza lugha ya Kiingereza ambayo inaweza kuwasaidia katika kazi zao. Haya mafunzo ni muhimu sana kwa sababu English is a global language, ni lugha ya kimataifa. Kwa ni vizuri kila mmoja afahamu. Na tupo hapa tunafanya kazi pamoja na Mkapa Foundation, wametualika hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo. Tunajitahidi kwa tunavyoweza kuwezesha madereva wetu waweze kuelewa lugha ya Kiingereza angalau kwa kidogo katika kusimplify mawasiliano.
Kwa jina naitwa Bahati Severin Mosha, natokea benki ya CRDB, kitengo cha Diaspora Banking, ambapo mimi ni meneja mahusiano katika kusimamia bara la UAE. Tumekuja leo hapa, tumepartner pamoja na Benjamin Mkapa pamoja na IHC katika kutoa mafunzo kwa vijana ambao wamepata ajira au wanategemea kupata ajira kwa ajili ya kwenda nchini Qatar. Kwanza kabisa naomba nianze kwa kuishukuru serikali kupitia afisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu katika kuendelea kutoa fursa mbalimbali za ajira kwa vijana. Hivyo kama CRDB tuko hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo kuhusiana na uwekezaji, lakini pia kuweza kuwaelezea kwamba pale watakapokuwa wako nchini, nje ya nchi wataweza kupata huduma zetu zote kwa kutumia benki ya CRDB. Benki ya CRDB kwa kutumia hichi kitengo cha Diaspora Banking tunatoa huduma zetu kwa kutumia akaunti inayoitwa Tanzanite Account. Hii Tanzanite Account ni akaunti ambayo inamwezesha Mtanzania yoyote aliyeko nje ya nchi kuweza kupata huduma zote stahiki za kibenki akiwa hayuko hapa nchini. Na ni akaunti ambayo iko free, ni akaunti ambayo haina makato ya mwezi. Hii yote ni kwa ajili ya kuwajali wenzetu wote ambao wako nje ya nchi. Kwa hiyo ni akaunti ambayo ni nafuu sana, ni akaunti ambayo inampa fursa pia nyingi. Kwa mfano, Kwa kutumia hii akaunti tunaelewa Mtanzania akiwa nje, hasa anapopata shida, kwa mfano ikitokea mtu amefariki, inakuwa ni changamoto katika kurudisha mwili nchini. Tumeona wengi ambao wakipata haya matatizo, lakini kwa kutumia hii akaunti ukishaifungua tu, basi ikitokea Mungu amekupenda zaidi unapokuwa nje ya nchi, basi benki hii ina bima kwa kutumia akaunti hii ya Tanzanite. Kwa kutumia bima hiyo mwili unaweza ukasafirishwa na ukarudishwa nchini.
Naitwa Mirza Ngoshani, afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Imara Horizon, kampuni tanzu ya Mkapa Foundation. Tuko hapa tukifanya maandalizi kwa ajili ya madereva ambao wanatafuta ajira za kwenda nchini Qatar. Kama tunavyofahamu, kwa namna moja ama nyingine, serikali ya Tanzania imeingia mkataba wa kimataifa na nchi mbalimbali, mojawapo ikiwa Qatar, kutoa ajira kwa Watanzania wa kada mbalimbali kuweza kufanya kazi nje ya nchi, wakitoka huko warudi walete ujuzi waliopata huko nje ya nchi waje kuleta hapa Tanzania. Kwa namna ya kipekee, hii ni fursa ya kupeleka madereva nchini Qatar, ambapo sisi Imara Horizon kama maagent ambao tumesajiliwa na serikali kupitia Wizara ya Kazi, tunashiriki pamoja na kampuni, pamoja na taasisi ya Mkapa Foundation ambaye ndio mmiliki wa kampuni ya Imara Horizon. Hivyo tuliona ni jambo la msingi kwa siku ya leo, kabla ya kwenda kuwapeleka madereva hao kwenda kufanya interview, basi tuwaandae vilivyo ili waweze kuwa na ushindani katika soko la ajira. Tunawaandaa katika nyanja mbalimbali, maeneo mbalimbali, kuanzia jinsi ya kuwasiliana, wawe na tabia za aina gani kazini, waweze kujitambua pale wanapopata fedha, jinsi gani ya kutunza fedha zao, lakini jinsi gani ya kuweza kuishi katika nchi ambayo ina tamaduni tofauti.